Mapadri au watawa ni binadamu kama sisi ambao Mungu ametuumba, lakini ametuumba kwa kutujalia vipaji mbalimbali.
Ndio,
Na hizo ndio karama ambazo Mungu ametuwekea ili na wengine waweze kuona vionjo vyake Mungu ndani yetu.
ndio,
Kwa upande wako wewe, na sizungumzie tu wewe, tukimzungumzia Padri Amani Nyoni, wakina Nyoni tunawazungumzia ile himaya ya Wangoni, himaya ya Wangoni ina mambo mengi. Ukiwazungumzia wakina Komba, wakina Kayombo, wakina wengine wengi.
huwezi kumaliza.
Siwezi kuwamaliza wengi, naweza nikamaliza mbuga nzima ya Mikumi.
Majina yote ya wanyama yako pale karibu.
Hebu tuambie pengine ni vipaji gani ambavyo kwako unaona vilikuwa vikichomoza na vikiwafanya wengine wajisikie uwepo wa Mungu ndani yao?
Ya, kwanza sijui kama nina kipaji, ila walau nimeonjaonja maishani mwangu, nimeonjaonja mambo. Kwa mfano kucheza mpira wa mguu, wembamba wangu unaniona, pengine wengine watakaosikiliza wataniambia ni kweli kwamba toka primary, toka darasa la 4 nimeanza kucheza timu ya mpira ya chuo, ya mpira
Ndio. Ya shule.
ya shule, na nilichukulia darasa la 4 siku hiyo tulicheza Sinai. Nilibaitisha tu kwa sababu nilichukua namba ya kijana mmoja anaitwa Nathaniel Mbena, ni mwanajeshi sasa hivi, yupo kule Lugalo. Sasa siku hiyo sijui ilikuwaje, na mimi wakaniingiza, tulienda kucheza Sinai kwa Peramiho. Nikaagiza tu likaingia kwa bahati mbaya. Toka wakati huo, toka darasa 5 mimi nacheza timu ya mpira ya shule. Iwe mpaka nimeenda Hanga, mpaka nimekuwa captain, nimekuwa sio mpaka refari huko Engutoto huko Arusha wanajua yule Nyoni yule refari, kumbe hakuna lolote, hakuna nachojua.
Mbali na uchezaji mpira.
Hiyo ndio nachoweza kulingia. Lakini ya pili mimi nayeona labda muziki kidogo tu.
Muziki, kuandika, kutunga, kuimba.
Nilionja kidogo, nilijifunza funza kidogo kule Hanga. Wala kanisani form 2 form ngapi tulikuwa tunapiga piga zile completo zile kinanda kidogo. Lakini baadaye niliacha kwa sababu ya ushauri wa Padre Komba ambaye alikuwa ni paroko wa pale Dar es Salaam, anaitwa nani sio. Kwa hiyo yeye alinishauri kama huwezi kufanya yote mawili uache moja. Na mimi baadaye nikaamua kuacha muziki, lakini nimeshatunga hata nyimbo, watu wameimba huko Njiro, huko wameimba, hapa Novisheti hapo wameimba, kanisa la Peramiho wameimba. Kwa hiyo nitunga wakati ule tulikuwa tunamwiga yule wa Arusha pale RTD Nyundo, Felician Nyundo.
Nyundo.
Wakati ule tulikuwa tunamwigaiga, tulikuwa wanafunzi wake pamoja na huyu Abata aliyefariki huyo.
Oh.
Kwa hiyo utaniona ona pengine hata katika video fulani na conduct, kwa mfano jubilei hizi za Lukuledi, utaniona kwenye video hizo nafanya fanya mavitu ya yani jubilei ya miaka 100 ya jimbo la Lindi.
Ndio. Ndio.
Tulipofungua kule Lukuledi utaniona nafanya mavitu hayo. Labda mambo ya kanisani huko, mambo ya Vesperi tulikuwa tunafanya. Sasa hivi sauti lenye linaharibika, kadiri linavyozidi naona linaharibika.
Hamna, sauti bado ipo.
Hapana, sasa hivi sio ya kuimbia tena. Kwa hiyo walau hii nafikiri ndio walau pengine imenisaidia watu kuona kwamba pengine na nikiwa kule Njiro Arusha, mimi ndio nilikuwa mpiga contact mashuhuri sana.
Na aha. Anaweza.
Mpaka Morogoro hii tulipokuwa Major Seminary hizi ndio nilikuwa nafanya kazi zangu. Walikuwa najua.
Sasa
Ndio imenisindikiza katika wito wangu. Ni mambo mengine sina kwa kweli. Sana sana ni mengine ya kitoto kitoto haya yeah.
Mimi kwa hayo madogo baba, ningesema labda pengine watazamaji wanapenda kufahamu vitu hivi vizuri zaidi wanapoviona. Maana umetuambia hapa, umemgusia Nyundo Tisa.
Mpaka kutunga nyimbo zenye labda uniulize uliotunga mwenyewe.
Umezungumza kuhusu utunzi wa nyimbo. Sasa labda mimi nikupe tu, hii inaweza ikawa ni ofa ya mtangazaji kwa watazamaji wetu waweze kusikia vitu viwili tu. Kimoja walau tungo yako moja ambao umekwisha kuiandika, ambao unaona unaweza ukaiimba hapa kidogo tukaisikia.
Lakini ya pili, kwa sababu umemzungumzia Nyundo tisa, umemzungumzia Nyundo, Felician Nyundo ambaye nataja sana Nyundo tisa sababu naipenda, binafsi naipenda sana hiyo misa.
Felician Nyundo.
Kwa kuna misa nyingi ambazo ameziandika na wengi tunazipenda. Wala basi hata wimbo wake wowote ule wa ambao unaufahamu unaweza pia ukatugusia kidogo kwa kutuimbia kidogo tu.
Huyu wa Felician itakuwa ngumu kidogo, lakini hata nitakachoimba utaona kitafanana naye.
Aha, basi
Lakini mnataka niwaimbie sasa hivi wasikilize.
baba, watazamaji wako tayari kukuona.
Tuseme nimetunga misa mbili.
Ndio.
Natunge tudogo tudogo si nini. Labda nianze kwa mfano Bwana uturumie moja au na pili.
Mimi nahitaji moja tu, yani kati ya vyote ulivyofanya, mimi nahitaji kusikia kimoja tu pamoja na watazamaji wetu.
Sasa sijui hii ama hii, basi utajua.
Ndio.
Ya kwanza inaitwa hivi: Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana, Bwana utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Alafu tunaanza sasa, Kristo tunaomba, Kristo utuhurumie sisi, utuhurumie. Alafu utukufu wake naita utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Hii ndio ya kwanza kwangu mimi. Alafu utakuta mashairi yanaendana na Felician wenyewe. Sasa mashairi nasema tunakusifu au namna gani tena sasa, kwa sababu tunakusifu,
Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza.
nikumbushe kwanza, tunakuabudu, tunakusifu, au tunaanza kusifu tunakuabudu.
Ni nafikiri kusifu, tunakuabudu, tunakutukuza.
Tunakusifu, tunakuabudu.
Au
Tunakuabudu. Hapana, sasa nati haziendi hapa, maneno hayaendi. Yaani mpangilio wa maneno hapa hayaendi.
sawa, haina tatizo, ndio.
Lakini basi hiyo ni Bwana uturumia kwanza, alafu na ya pili vile vile, misa ya pili vile vile wameimba watu kutosha, au vijana walipofika hawajui tena utawani, hawatukuta, hawajatukuta.
Yeah. Wakina Amoni hao. Aha.
Ya, lakini basi hizi zilitusaidia walau katika kukua katika wito, na nyimbo za kina Felician Nyundo na mengine mengine zilitusaidia kutuendesha na kufika huko.
Brother Amoni. Ndio. Sawa.
Ila sasa kwa sababu kuniandaa, kwa sababu sikuwa na mashairi yake hapa, yametoka kidogo.
Asante sana baba, mimi nashukuru sana kuweza kusikia historia hiyo nzuri sana.
Ndio.
Hatimaye naweza nikawaambia watazamaji wetu wa Jugo Media, hapa Ndanda tumepata kitu kizuri sana, na Padri Amani Nyoni ametuwezesha kutupa hichi kizuri ambacho tumekipata siku ya leo.
Ndio.
Mimi na wewe tulikuwa pamoja tangu mwanzo tulipoanza na kusikia historia hii nzuri sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, mpaka hapa tunapohitimisha na kusikia mambo mazuri sana ambapo Padri Amani Nyoni ametushirikisha hata vipaji vyake. Licha ya historia nzuri aliyotupatia ambayo imetufunza zaidi na ushauri tulioupata na kujua mambo machache sana. Pengine ulikuwa ufahamu kuna tofauti kati ya ahadi na nadhiri, lakini leo hii nikikwambia kwamba angalia ni wapi unaweza ukafanya ahadi zako au nadhiri zako kwa Mungu ili uweze kubaki katika wito wako. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nikushukuru sana kutoka Abasia ya Ndanda siku ya leo. Mazingira mazuri na upepo mzuri ndio unaonipuliza wa miti iliyokuwepo hapa, nikikwambia uwe na wakati mwema.